Ndugu zangu waandishi wa habari, kaka zangu, dada zangu, familia yangu kwa ujumla ambao mpo humu ndani, ndugu jamaa na marafiki zangu wa dhati kabisa wa ukweli, nasimama hapa kama Steven Whiton Mengere almaarufu kama Steven Nyerere. Steve ni nani? Steve ni mwigizaji, comedian, niko kwenye industry ya filamu na almost mpaka hapa nilipofika ni kwa ajili ya kipaji changu na kazi yangu. Nimewaiteni hapa nikiwa kama msanii wa tasnia. Pia nimewaiteni hapa kuwa kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Narudia hili. Nimewaiteni hapa kama msanii wa tasnia ya filamu, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Na kada huyu huyu hatoshi kuwa kada peke yake. Nimekuwa kamanda wa vijana tawi la Bwawani kwa miaka 10. Katika umri niliokuwa nao mdogo, the first time nimeanza kufanya kampeni za Mzee Mkapa Jangwani. Nikatoka hapo nikafanya kampeni za baba yetu kipenzi Jakaya Mrisho Kikwete. Na nikatoka hapo nikajitoa, nadhani wote ni mashahidi, katika kampeni za dokta mpiganaji na mwenye nchi yake sasa hivi Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hii inaonyesha kabisa kwamba na experience kubwa ndani ya chama changu, lakini vile vile ni kiongozi ndani ya chama changu. Na ndio maana narudia hili neno, mimi ni kada kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, siku mbili tatu hizi palitokea ndivyo sivyo, maneno mjini, mji ukastaki, kutokana kwamba na sauti ya maridhiano ya maongezi ya mimi na mama Sepetu. Narudia tena, kulikuwa kuna maongezi kati ya mimi na mama Sepetu. Niliyoongea ni mimi na mama Sepetu, yasipindishwe. Mimi ndio nilikuwa naongea na mama Sepetu. Nafanya hivi kwa sababu ni lazima nitolee ufafanuzi na maelezo ya kina, kwa kuwa sauti ile ni yangu, ikiwa ya watu wawili, mimi na mama. Mazungumzo yale yalikuwa tarehe 14 Februari mwaka huu, ilikuwa Februari, siku 5 nyuma, siku 5 6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alasi Makonda alitaka kusafisha jiji la Dar es Salaam kutokana na kuona vijana wengi wamepotea na tunapotea, hususan wasanii, katika janga zima la madawa ya kulevya. Ndugu zangu, jukumu hilo lilianza kutolewa mifano na mazungumzo mbalimbali. Watu wanasema huyu labda anatumia, huyu anatumia, huyu anauza, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Watu wanasema kwa sababu wanasema kwenye mitaa yao. Mheshimiwa Rais hakusita kuita wale ambao wengine inasemekana wanatumia, wengine inasemekana wanauza. Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa wa Dar es Salaam, Na kama mkuu wa mkoa, sina shaka ni haki yake kufanya hivyo, kuuona mkoa wake safi kama alivyofanya kusafisha jiji letu la Dar es Salaam. Ndugu zangu, katika majina ya walengwa alitajwa swaiba wangu, dada yangu, rafiki yangu kipenzi, Wema Abraham Sepetu. Na niseme kwamba ni ndugu yangu, kwa sababu mtu ambaye mnawasiliana, mnajuliana hali na hapa na pale, huyo nduguyo. Dada alivyoitwa na pamoja na wasanii wengine Bongo Flava na watu mbalimbali na nini na nini, ni majina yao, nao ni ndugu zetu, waliitwa katika sakata lile. Baada ya kuitwa kwenye sakata lile, mtu wa kwanza kupigiwa simu ni mie. Steve, jambo hili unaona jema? Mimi siwezi kulisema sio jema au jema, kwa sababu hayapo katika mamlaka yangu kusema hili sio jema, hayapo katika mamlaka yangu. Lakini mimi nilikuwa naangalia upande wa mwenzangu ambaye tulikata kuni pamoja, lazima tukaote moto pamoja, Wema Sepetu. Nikaangalia upande wa wasanii wenzangu kwa hili ambalo lipo, na nisisite, nikaangalia hata upande kwa mwenyekiti wangu, mimi mshabiki wa Yanga, ili lisisite. Baada ya hapo nilianza kupigiwa simu. Kwanza zilianza simu za vitisho, wewe ndio unamwambia majina, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi. Simu nyingi za vitisho zilikuja. Nikamwambia jamani, tukio hilo wakati linatokea mi sipo Dar es Salaam, mimi nipo Mwanza, nilikwenda kimaziko. Wakati najibu hapo, mama akanipigia simu, Mama Sepetu, Steve, mara ya kwanza kabla hiyo ya kurekodiwa, Mheshimiwa Ras ndo akumfanyia hivi mwanangu? Kaambia mama, haya mambo ngoja nirudi Dar es Salaam, tutayafanyaje? Tutayaongea, vinawezekanika, vinaongeleka. Nia ni kumplizi mama kutoka kwenye ile tempa aliyokuwa nayo kama mzazi, na anaongea na mimi kama swaiba na kama mtu ambaye anafanya kazi na Wema. Nikaanza kupigiwa simu za kutukana, umemkimbia, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Nikawa nayapokea. Unapokuwa kiongozi lazima upokee na lawama, ndio mfumo. Baada ya hapo siku mbili, siku ya tatu Wema akawa bado amelala yuko pale kituoni. Nikapigiwa tena simu, leo siku ya tatu mwanangu anawekwa, najua yote, nitafanya kitu kibaya na nini na nini na mambo mengi mengi sana. Kazi yangu ni moja kama kiongozi, na kama naongea na mzazi sina shaka, ninapokuwa naongea na mzazi naamini ni mama yangu, naongea sehemu sahihi. Nikamwambia mama, haya yanaongeleka, ngoja tutulie, haiwezekani mimi mwanangu akitoka nitahama chama, nitamchukua na mwanangu nihame chama, basi niwachie chama chenu nyinyi, mmezunguka nchi nzima, haya ndio ya kufanyiwa, haya ndio ya kufedheheshwa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, baba zangu, viongozi wangu wa nchi hii, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sifa ya kwanza, nimekula kiapo cha kukitetea. Nilichokifanya ni kuanza kusema mangine, kutumia sasa sanaa yangu na ujuzi niliopewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kumridhisha mama atoke katika ile memorandum ya kusema kwamba anamtoa mtoto na yeye mwenyewe wanahama chama. Haikuongeleka siku ya kwanza, iliongeleka siku 5 kabla. Unapokuwa na zizi la kondoo 10, Akiondoka hata mmoja watabaki 9, na kati wewe una malengo ya 10, mtayumba. Lakini kutoka kwa mmoja wale 9 bado ni mfumo utaendelea tu na maisha yataendelea. Nikakaa na mama kumueleza tena na kumpa maneno matamu, mama akanielewa. Juzi asubuhi mama akanipigia simu saa 1 kama kawaida, tukaanza kutaniana mama, mlivisikia wenyewe. Metaniana, lakini ikafika Steve, hata wewe ona mtiririko huu, anayelaumiwa ni mtu huyu. Mama anaamini mimi naweza kufanya nguvu yoyote kumtoa Wema. Mama analiamini hilo. Nikamwambia mama, niko Dodoma sasa, natumia ujuzi wa akili yangu. Naomba nilirudie hilo. Natumia ujuzi wa akili yangu kumridhisha mama yangu kama mzazi. Kumbe mama ananirekodi. Namwambia mama, haina shida. Mama anasema sasa hivi, hata mheshimiwa fulani, hata mheshimiwa fulani, anawataja kwa majina. Mimi kwenye wale wale waliotajwa nikarudi nikasema hawa hao ndio wanaotusaidia hili liende mama. Mimi hapa ndio namwambia mama, hao hao unaowataja waheshimiwa ndio wanaotusaidia mama, ili hili jambo liishe. Nilitumia uwezo ule wa kusema vile, nilikuwa sina jinsi ndugu zangu. Nashutumiwa kwamba wewe una uwezo, wewe unaweza kufanya hivi, wewe unaweza kufanya hivi. Ikabidi nianze tu, nimejikuta naanza kutaja majina tu. Ni asubuhi ile. Mama, huyo tayari nishaongea naye. Mama yeye, kuna vitu vingine ilibidi niwe naitikia tu. Kama mmeisikia sauti vizuri, nilikuwa naitikia tu, kuna vitu vingine. Wewe ulikuja na mako na wewe ndio mama. Sina jinsi, yalikuwa yameshanifika hapa. Ile ni nongwa. Narudia tena, lile ni nongwa, lile jambo lilikuwa. Lakini sina mamlaka ya kutoka hapa nikamwambia huyo uliyomkamata huyo tumezunguka naye kwenye kampeni. Kwenye kampeni tulilipwa. Kwenye kampeni tulilipwa. Hakuna msanii aliyefanya kampeni bure. Ajitokeze aliyezunguka kufanya kampeni bure, tulilipwa. Ajitokeze msanii mmoja tu aliyefanya kampeni bure. Mimi leo naliongelea kundi sasa la Mama Ongea na Mwanao. Mangine sijui. Kundi la Mama Ongea na Mwanao, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti. Makamu mwenyekiti nilimweka Wema Sepetu. Mimi ndo niliyomfuata Wema kwamba kuna kitu, na mimi ndo nilitengeneza jina la Mama Ongea na Mwanao. CCM hawakunifuata mimi, mimi na Wema ndo tuliwafuata CCM kusema tuna idea yetu hii. Ndugu zangu, tulikubaliana makubaliano ambayo tuna uwezo wa kuzunguka nchi nzima, tufanye kampeni kwa makubaliano tena na mkataba, na tukalipwa. Na la kustaajabisha na imani, aliyelipwa fedha nyingi katika wasanii wote kampeni nzima ni dada. Dada haidai hata senti 5. Steve sidai CCM hata senti 5. Na hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao anaoidai. Tusichume dhambi, tumtangulize Mungu mbele kwenye hili. Hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao, nikiwa mimi mwenyekiti na makamu wangu mwenyekiti, anayeidai sisi, hakuna. Tusiongee propaganda tu kwa sababu mjini ndio liwe neno tu limepiga neno, naidai naidai kwa sababu umetoka. Kumbuka na yale mazuri waliokufanyia. Tukumbuke na yale mazuri.
Mtu ambaye amekufanyia. Si ni binadamu, kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikasema hili nalo lazima nije nilitolee ufafanuzi ya kwamba tumelipwa Wema haidai CCM na hela sisi ndio tumelipwa vizuri. Kama kundi alilipwa vizuri, sisi tumelipwa vizuri tu hela yetu mapema. Kampeni zimeisha na sisi tulikuwa tuna mkataba tena na chama. Lakini katika mkataba ule wa Chama cha Mapinduzi haukusema wakati tuna saini kwamba ukikamatwa na unga, ukikamatwa kesi ya ujambazi, CCM itakuzingira. Jamani, hakuna mkataba huo. Unaweza ukawa unaumwa, ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja asije. Sibuse mimi nije polisi au nije mahakamani. Unaweza, kuna watu wana ndugu zao wamefungwa jela mwaka wa 7 huu, baba yake mzazi hajaenda hata kumuona. Leo tunakaa tunaanza kulaumu kwamba eti watu fulani, kwa kuwa mimi nimefanya kampeni, kwa kuwa mimi nimefanya kampeni watu hawajaja kuniona. Mimi nadhani mpango huu ulikuwa long time. Baada tu ya kuwekwa ndani, ikaonekana kama kuna kuonewa, kuna nini, watu wakaamua tu sasa sema wanahama. Na mimi kama binadamu nasema binadamu yoyote ana maamuzi yake. Ndugu zangu, kiukweli kabisa, katika maneno yale ambayo yalipita nikiwa nazungumza na yule mama, yalikuwa ni uongo. Nilikuwa sina jinsi kama binadamu. Ndugu zangu, nilifanya jitihada, lakini jitihada zangu zimezaa haya ambayo leo yanasema mtaani. Ndugu zangu, tofauti wa uhalisia wa jambo hili, si kweli kwamba mimi nilishindikiza wabunge eti kwa akili tu ya kawaida. Jamani, kwa akili ya kawaida, mtu mwenye akili timamu, eti nilishindikiza wabunge wamjadili Wema. Mimi mtoto mchanga unapompeleka hospitali, kabla hajachomwa sindano, kuna vitu vya viashiria mtoto asilie sana. Ndio hivi nilivyovifanya. Unamwambia mtoto pipi, yo pipi, mradi achomwe sindano apone. Wakaniambia, oh, uliongea jambo la wabunge, sio kweli. Oh, nilikaa na waziri wa mambo ya ndani. Yale ni maneno matamu ya kumwambia yule mama, kumpa moyo yule mama kipindi kile. Hata ungekuwa wewe jamani, pale ilihitajika sasa kutumia sanaa. Mimi ndo ninaolaumiwa. Wewe ndio umemchukua mwanangu kumpeleka huko CCM. Ndiyo mama, na ni kweli.